Manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na tutolee ng'ombe wawili, hao wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nami ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na hayo ndiyo Mungu. Watu wote wakujibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Eliya akawaambia nabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja kamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitiie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata cha dhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu waliyoifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akafanya dhihaka akasema, iteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata ikawachuruzika damu. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Sema, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyojitwalia kwa neno na neno la Bwana, na kuambia, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika njia ya Bwana. Akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu kuzungumza madhabahu. Kisha akavipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, akayamwaga juu ya sadaka ya kuteketeza na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara mbili. Wala mara akafanya ya pili, akasema fanyeni mara ya tatu, akafanya na mara ya tatu. Naye maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Eliya akasema, ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Bwana wa Israeli na Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, ya kwamba wewe ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo hayo yote kwa neno lako. Na usikie, ee Bwana. Sema, na usikie, ee Bwana. Unisikie ili watu hao wajue ya kuwa wewe ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi na ukayaramba maji yale yaliyokuwamo katika ule mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, ndiye Mungu. Sema amina. Sikiliza nikwambie kwa dakika chache, sitatumia dakika nyingi. Watu zamani walichanganyikiwa, walikuwa wanatafuta Mungu wa kweli ni yupi. Walikuwa wanatafuta katika fahamu zao wapate kujua Mungu wa kweli ni yupi. Watu wakawa wanachanganya mambo mawili. Biblia inasema ya kwamba wakati wanachanganya mambo mawili, wakawa wanachanganya kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa Baali. Wakati wanachanganya mambo mawili, Biblia inasema ya kwamba walikuwepo wapo mashehe, walikuwepo wapo wachungaji, walikuwepo wapo mapadri, lakini bado walikuwa wanakwenda kuswalisha, lakini bado walikuwa wanailizi, walikuwa wanakwenda kutoa sadaka, lakini bado walikuwa wanaabudu mizimu. Biblia inasema ya kwamba Eliya alipoyaona hayo Sema wakakusanyika. Walipokusanyika, Biblia inasema ya kwamba akawaambia neno moja, mta sita sita, katikati ya mawazo mawili hata lini. Maana yake alikuwa anataka wachague jambo moja, kama ni Mungu wafuate Mungu aliye hai, kama ni Baali waende kwa Baali. Alipoambia maneno hayo, ni Eliya nimebaki peke yake. Nikawaambia ya kwamba mimi peke yangu nimesalia peke yangu, wengine wote wamewaua, lakini mimi nimebaki na Mungu aliye hai. Nikawaambia haya watu wote mnikaribie mimi. Biblia inasema ya kwamba wale manabii 450 wakamkaribia Yeremia, wakamkaribia Eliya. Walipomkaribia Eliya, Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba akawaambia, haya chukueni sadaka mbili. Walipochukua wale ng'ombe wawili wakagawana. Wale manabii 450 wakachukua ng'ombe mmoja, alafu wale wengine Eliya akachukua ng'ombe mmoja. Biblia inasema wakaanza kutoa sadaka. Akawaambia ya kwamba Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu atakayetakiwa kuabudiwa. Biblia inasema ya kwamba wakati Eliya anawaambia maneno hayo, Eliya akawa amekaa ametulia, anawasikilizia, kwa sababu anajua ya kwamba Mungu wa bahari hawezi akajibu, anajua ya kwamba Mungu wa bahari hawezi akasikia. Biblia inasema ya kwamba wakachukua ile sadaka, walipochukua wakatengeneza madhabahu yao. Walipotengeneza ile madhabahu, wakakaa katika ile madhabahu, wakamweka ng'ombe wao, wamemkatakata vipande, alafu wakamweka pale. Walipomweka kwenye ile madhabahu, wale manabii 450 wakaanza kurukaruka kwenye ile madhabahu ili Mungu wao wasikie. Wakaanza kuruka, wakati wanaruka mpaka jioni namna hii. Wakati jioni imefika, Eliya akawafuata akawaambia, jamani, labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu saliti, mumpigie simu mwambie leo huku sadaka ile tuliyoitoa bado haijateketea. Eliya akaanza kazi yake, akawaambia ya kwamba labda mjikatekate kwa viwembe anaweza akasikia. Biblia inasema ya kwamba wale watu wakajikatakata, damu zikachuruzika, lakini Mungu wao hakusikia. Wamejikatakata kwa nyembe, Mungu wao hakusikia. Wakafanya kila namna, wakaanza kulia, Baali, tusikie siku ya leo, ili sadaka iweze kuliwa. Biblia inasema ya kwamba lakini Baali hakusikia. Ndipo Eliya akasimama. Aliposimama Eliya akawaambia, sasa nikaribieni mimi, Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa. Wakati amesogea namna hii, Eliya akasema, Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Israeli, unayejibu kwa moto, hebu Mungu nisikie. Jamani, nasema Mungu wetu anasikia, ananielewa sema amina. Mungu wetu anatembea, ananielewa sema amina. Aya. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu kwa sababu anasikia, ana masikio na anasikia. Biblia inasema akaanza kumuita, Mungu wangu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, shuka mahali hapa. Biblia inasema ya kwamba Bwana akashuka kama moto. Aliposhuka kama moto, Biblia inasema ile sadaka iliyokuwepo pale ikateketeza yote. Watu wote wakasema, abudiwe Mungu wa Eliya, kwa sababu yeye ni moto. Jamaa, tumesema ya kwamba tukijibu mahali hapa lazima tutambue ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Sikia nikwambie, akawaambia nalipenda Yeremia, nikasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, hatutatumikia mizimu, hatutatumikia pombe, tutamtumikia Bwana aliye hai, Bwana ambaye ni Bwana majeshi. Huyo ndiye anayetakiwa kuabudiwa, ni Bwana wa Simba wa kabila la Yuda, ni Yesu aponyaye, ni Yesu anayeweza. Biblia inasema tunapokanyaga Yesu ameshuka hata mahali hapa. Yesu aliye hai ameshuka mahali hapa ili kutenda. Sema, sema, sema. Watu wakaanza kushangaa kwamba inakuwaje, haya mambo yanakwendaje? Eliya akabaki peke yake. Wale wachawi wale mji wamekaa wanatamba, wanajua ya kwamba Eliya leo tunamuweza, ya kwamba Eliya leo tunamuua. Kama wachawi mahali hapa walikuwa wameshajipanga ya kwamba Makubiri wamekuja namna hiyo, wakamkuta mlinzi kasinzia namna hiyo, yule anakwenda kumvamia namna hiyo. Mlinzi akasema walikuwa wabibi wawili, kama hapo mahali hapa ananisikia na wanajua. Wakati anafika kwa mtumishi wa Bwana hapa madhabahuni, ili ya kwamba waloge, wakakutana na mtumishi wa Bwana yuko moto, akasema katika jina la Yesu toweka. Watu wote wale wabibi wakakimbia. Kwa sababu gani? Yesu aliye hai yuko mahali hapa, Yesu anayetenda yuko mahali hapa. Sema haleluya, haleluya. Eli akaambia jikateni, kateni. Kama yule siku aliyekuja akakaa pale, akajua kwamba tukihubiri namna hii, akiwa anafanya dawa zake namna hii, anaweza akampiga mtu hapa eti kikomboa, alafu akashindwa kuhubiri na kuambia pole, tunaihubiri injili ya Bwana alafu tunaendelea mbele. Aliye na Bwana aseme amina. Aliye na Yesu aseme amina. Yesu wetu anatenda. Yeye ni kumlisha mtumishi wa Bwana aliyelia, ikamfuata mfalme, ikamwambia mfalme, wewe ndiye unayetaabisha mji. Mfalme akamwambia kwa nini? Akasema dhambi ulizozitenda ndizo zinazofanya mji utende, mji upate makosa. Akaambia dhambi unazozifanya zimesababisha haya yatokee. Yeye mfalme Belshaza umekaa namna hii, na wale watu wake wanakunywa kupitia vyombo vya Mungu. Biblia inasema Bwana akatoa mkono wake, kiganja chake ikatokea, akaandika maneno manne, akasema mene mene tekeli na peresi. Maana yake ufalme wako umepimwa alafu umepungua. Mfalme alipoangalia maneno hayo, moyo wake ukaanza kulia. Wakati unalia moyo wake, ndipo toto la Mungu Danieli likamtafsiria maneno, likamwambia ya kwamba Bwana amekupima, amekuona umepungua, naye Bwana leo anayepima kwa mizani ni pale anaiangalia, kama itamkubali Bwana, Bwana ataingia ndani yao, atakayemkataa anasema ya kwamba yeye ameshasema. Ndio maana tunazungumza na tukimaliza hapa tunaondoka, tunaenda zetu. Kwa sababu gani? Bwana akatupa agizo, akasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanadamu wawe wanafunzi wangu. Tumesema maneno ya Bwana, tumesema uchawi uache, pombe uache, vilabu vifungwe, kwa sababu ni mwaka uliokubalika na Bwana. Ni mwaka wa Bwana. Maana Yesu alituagiza, ametuagiza uache ukahaba, anasema uache pombe, ile mitembea ya kike, ile mitembea ya kikahaba uiache, wala usijichubua. Hapo ulipo umejikoboa mpaka sura yako halisi imepotea, jinsi umetoa zote haueleweki. Sikiliza nikwambie, mwanadamu, Mungu akasema hivi, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. I say, mimi hata kama ukija ukiniambia hilo libaya, ninajivunia kwa sababu linafanana na Mungu aliye hai. Ninajivunia kwa sababu sura yangu inafanana na ya Mungu. Lakini wewe hapo umejikoboa, uso umetoa, umekuwa kama kamdoli. Kwa sababu gani? Haujikubali. Watoto wa Bwana tunajikubali. Ndio maana nasema Bwana anatembea ndani yetu. Haleluya. Yes. Anaweza. Siku moja niko madhabahuni kama hapo juu, wakati nahubiri namna hii nimemaliza, sasa naombea wenye pepo. Sasa nimeinama kama hapo hivyo tunavyoinamaga, nimeinama namna hii nakemea pepo. Nikamwona dada mmoja yupo kwa mbele, akawa kasimama hivi kama hapa hapo mbele watu. Sasa mimi nakemea pepo namna hii kwa jina la Yesu, kukata jicho namna hii. Nikaona dada mmoja ananiangalia kwa juu. Nikasema huyu pepo katumwa live live. Haleluya. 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 Yule dada akawa ananiangalia. Nimekazana kukemea, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Kumbe limeingia kwa dada kule bado. Nimeangalia nani? Analambua macho, anambua macho akikaba.
Yaani kikuangalia tu namna unajua kweli ananiita. Yaani macho ya kikaba yanajulikana. Uongo kweli mnayofanya. Nikasema mzee. Nikaona kemea kwa jina Yesu, nikajua labda ataacha. Ana nikaja picha naye. Ana lembua hivi. Ili aone hata watu. Sasa nimemaliza, nikaingia ndani watu wakawa naombea pepo. Nikawa nabonyeza simu. Akapita mara ya kwanza. Akapita ya pili. Akapita ya tatu. Ya nne akafika bangani akasema mtumishi bwana rudi tu nikusalimie. Nikasema pepo uliyokaa ndani ya binti, nikasikia tu chini pa. Nikasema Bwana, kwa maana jamaa moja. Haleluya. Jamaa moja nikaimba, mimi ni Bwana Yesu, sidanganyi kizo. Bwana Yesu, sidanganyi mimi ni Bwana Yesu. Yesu aliyependeza. Leo tumemleta mahali hapa Ibwera ili Ibwera ikimbilie kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu anakupenda mama yangu. Haujatupa hata shilingi 10, lakini tumekuletea neno lenye uhai. Tumekuletea neno lenye uzima ili ubadilishe, ubadilike maisha yako yawe salama. Siku moja baba yangu mmoja, niko kule Shinyanga kwenye fungu, baba yangu kama namjua Makabula mume wake, akaniambia usiku anatoka kwenye mpira. Hasa kulikuwa na mama mmoja anapenda kuuza chips. Wakati anauza chips anawahi kumaliza chips zake. Sasa wanatoka kwenye mpira saa 8, wanafika njia panda namna hii, wanamkuta yule mama na mtoto wake, na yule mganga la kiume limekaa pembeni linawaangalia. Yule mama kavulishwa nguo kama alivyo kichele alivyozaliwa na mama yake kutoka tumboni, na mtoto wake wapo vichele wanaogeshwa maji, alafu mganga linawaangalia. Yaani ndio maana ukimwangalia mtoto wako ni mweusi anafanana na mganga kienyeji. Alafu mtoto wako akikuuliza hivi mtoto anafanana nani? Anakuambia kizazi cha babu yetu alikuwa hivi. Kumbe ni mtoto wa mganga wa kienyeji. Sasa wale ndugu wakafika pale. Wakati wamefika namna hii, yule mama anaoga zile damu. Kavua nguo zote na mwanae pale, alafu mganga linaongea, ogeni. Njia panda saa 8 usiku anaoga. Kati anaoga namna hii. Sasa wale wanafika wakafika kwa mbali. Wakasema, hey, tumepanda hapa. Twendeni mpaka pale pale. Wakaenda kile. Wamefika namna hii. Hata mwingine akawa hana saa. Hana kuvumilia, alikuwa hana kuvumilia kwa Kiswahili. Kafika namna hii akawaangalia pa. Akamwona yule mama anauza chips pale. Alipomwona namna akasema, aha, kumbe ndio maana unawahi kumaliza vitu zako. Kuanzia leo utakuwa tununui na tunakwenda kuambia wengine. Yule mama akajificha, ni watoto ni mbona hamna adabu? Tukasema tumekuona. Na tunasema Yesu amekufichua ili uonekane pale ulipo. Umgeukie Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya, haleluya. Yule mama akana akasema, jamani watoto wangu, jamani hamna cha utoto pale. Umeumbuka, unaumbuka, na mimi nakwambia geuka ili heshima yako iweze kuja. Geuka kwa Yesu, usiogopwe na waganga wa kienyeji. Anayetaka kuona mwili wako ni mume wako, sio waganga wa kienyeji. Umejirahisi, waganga wa kienyeji wanaona mamili yako. Ukitembea namna hiyo wamekuchora mpaka ndani, alafu nasema na wewe ni mwanamke, hata ujielewi. Wanasema Waswahili, wajinga ndio mali yao, lakini walio kwa Yesu anasema ya kwamba fimbo mfumbie nani? Mjinga, lakini mwerevu atalipia. Waliookoka ni wastaarabu. Haleluya,
Amina, amina.
haleluya. Yote umeisha. Haleluya. Biblia ikaambia mtasita kati ya njia mbili hata lini? Hapo ulipo ni padri, lakini na mtoto nje. Yesu alafu nasema nakwenda mbinguni. Hapo ulipo ni shehe, hapo nasema kili kitimoto. Au ukifika unapiga alafu ukitoka hapo unaenda kujificha unapiga kitimoto. Chagua moja, kama ni kitimoto kaa nje, kaa kula, kwa sababu unamtumikia Bwana aliye hai. Yaani nampenda mchungaji Mmoja akasema ninampenda kitimoto kwa sababu gani? Wakati kaamuliwa aende kwenye mapepo ameamuliwa aende kwenye kitimoto, yani nguruwe. Kama uli utasikia na jamaa mmoja anasema hata kafurahi. Hata ukisema hivyo mimi nasema ya kwamba nguruwe ni mtamu, alafu tunamla tuliookoka. Ndio maana tuna wewe. Kwa sababu gani? Cha kwanza ni mtamu. Cha kwanza ni mtamu. Alafu cha pili niseme nigonge nisigonge.
Sema sema. Gonga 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 gonga.
Alafu cha pili amebatizwa kwa maji mengi.
Kimoto.
Yaani nguruwe akasema hapana, siwezi nikakubali kukaa na pepo. Akabatizwa kwenye maji mengi, akaingia nguruwe kwenye maji mengi. Lakini mwanadamu leo unakubali kukaa na pepo la ukahaba. Mwanadamu anazidiwa akili na nguruwe. Mwanadamu anakubali kukaa na pepo la kunywa pombe, anaona ni fashion. Hata nguruwe, ndio maana nampenda nguruwe kwa sababu ana akili kumzidi mwanadamu. Sema fire! Sema shetani apigwe.